Not, tusimshukuru Mungu.
Lugano, hebu kabla tujaenda mbali, maneno ni mengi sana mtandaoni, wanasema kwamba Lugano Israel ana chuki na Yanga. Lugano unawaponda sana Yanga. Kwa nini Yanga na sio Simba?
Mimi na chuki na Yanga, nawaponda sana Yanga.
Unawaponda sana Yanga, wengine wanakuita chawa. Leo una lipi la kuwajibu?
Kwanza mimi naitwa Lugano Israel aka
Mr. and Black, mzaa wa White and Black.
Mr. Black and White. Mimi napenda kusema ukweli. Na kazi yangu ya kusema ukweli inanipa wakati mgumu sana. Umeelewa? Wakati mwingine hata rafiki yako ukimwambia ukweli inawezekana akakuchukia. Umeelewa? Sio rahisi kueleweka hata kwa watu wengi, hata yaani ukisema ukweli sio sehemu ya Yanga na Simba tu. Hata kama unafanya kazi kanisani, ukimwambia padri au shehe, mchungaji ukweli wake anakuchukia. Kwa kazi kama umechagua kuwa mkweli, kama nimechagua black and white, mimi natambua niko katika wakati ambao sio rahisi kwa kila mmoja kunipenda, ila watu ambao wanataka kupata ukweli. Unajua hii dunia watu wanaotaka kupata ukweli ni wengi sana kuliko ambao wanataka kupata unafiki, si ndio? Ingawaje huo unafiki ndio wanaupokea watu kwa haraka, lakini ukweli utasimama kwa pale pale. Ukimuuliza mtu ataniambia mimi naizungumzia Yanga vibaya, waulize Simba, sawa? Nao waisema nawazungumzia vibaya hivyo hivyo. Mimi nishakupigiwa simu ya juu kabisa kutoka Simba, bwana vipi, mbona hivi na hivi na hivi? Nikamwambia fuatilieni hiki kama ni cha ukweli au cha uongo, alafu mnirudie tena mimi. Umeelewa? Baadaye mwisho wa siku tunakutana, bwana, lakini uliongea ndio kweli, lakini itakiwa iwe hivi. Nikamwambia no, ukweli lazima uwekwe wazi ili ujenge. Kwa hiyo mimi binafsi nimechagua kazi ambayo ni ngumu ya kuzungumza ukweli. Yaani hata popote pale duniani ukizungumza ukweli unatengeneza maadui, ila marafiki ambao wachache utakaowapata watakuwa ni real marafiki kweli, kwa sababu kuna mtu ambaye ukimwambia ukweli mwisho wa siku ule ukweli utamsaidia, si ndio? Au umezungumza ukweli hata mwenyewe. Ndio maana mimi sina pressure. Yaani ukiwa unazungumza ukweli kwa sababu uchukue cha mtu kwa sababu ya kuzungumza ukweli, sio? Ina maana hata ukifa leo ukweli wako utakutunza mbele za Mungu. Lakini ukiwa unachukua labda umechukua hela kwa mtu fulani, umzungumzie mtu fulani, umuumize mtu fulani, maana yake ni kwamba kwanza unatengeneza dhambi, hata watu wakikudhuru, maana yake wewe ni motoni. Kwa hiyo mimi sitaki kufanya kitu cha hovyo kwa sababu ya mimi kupata 10,000, 5, milioni 1, 2, 3 kwa sababu ya kumsemea mtu. Haiwezi kunisaidia. Kwa hiyo mimi nimesimama, mtu ambaye atakuja aje anipongeze tu, bwana umesema ukweli. Lakini sio ninunue mtu nimsemee mtu mwingine kwa ubaya. Kwa kweli haiwezi kutokea kwangu. Nichagua maisha hayo.
Okay. Juzi ilifanyika presi na waandishi wa habari na Ahmed Ally akawajuza na Simba wote kwamba jezi zimeshuka bei, ambapo zilikuwa zinauzwa 45,000 sasa hivi kipindi cha Christmas na mwaka mpya inauzwa kwa bei 12,000, mtu anajipatia jezi original. Wengine wakienda mbali kwamba Simba ilifeli katika jezi msimu huu, kwamba Makoto hajaingia.
Kwanza mimi namhurumia sana Jayrutty.
Mhurumia kwa nini?
Namhurumia sana Jayrutty. Kaweka hela nyingi sana ndani ya klabu ya Simba, lakini mazingira yaliyopo hayamfanyi kurudisha ile pesa ambayo pengine aliweka. Kwa sababu mahesabu aliyopiga pengine alipiga kwenye nikiuza 45,000 jezi kadhaa nitapata pesa ambayo nitapata faida, then nitaenda kununua gari Iliza, alafu hii nitaenda kutengeneza ofisi kwa ajili ya hawa wanaitwa kwa ajili ya media, nitasaidia uwanja kutengeneza, nitafanya hivi. Aliahidi vitu vingi sana, lakini anaenda kukwamishwa na mazingira ambayo yapo, kwa sababu kuna sehemu nimepita nikakutana na jezi inauzwa 7,000, jezi ya Simba.
Fake.
Sijui ni fake ni original. Mimi sikutaka kuhangaika kwanza kujua fake au original. Tu jezi ya Simba mpya shilingi ngapi? 7,000. Nikapitiliza. Sijui sehemu gani utakuta kuna vijezi vidogo vidogo vya watoto vile. Unaona kabisa hivi imetengenezwa, lakini huyu Jayrutty huyu sio Jayrutty huyu. Si unanielewa? Yale mazingira yanafikiri huyu jamaa kweli atatoboa kweli kwenye mkataba wake huu. Kwa sababu unajua pale Simba Jayrutty analipa zaidi ya bilioni 6 point something kuelekea 7 ambazo ni kila mwaka analipa Simba kwa sababu ya jezi. Timu gani Tanzania inafanya hicho kitu? Alafu mazingira ambayo anakutana nayo sio mazingira ambayo yanamfavor yeye kurudisha zile pesa. Kwa sababu kama kuna mtu anauza 7,000, mwingine 10,000 jezi fake, ina maana kwamba huyu mwenye original 45,000 hutauza.
Zitakaa ndani. Kwa hiyo bora urudishe nusu hasara kuliko ukapata hasara kamili. Kwa hiyo mimi nadhani pia mazingira haya yanatakiwa kuangaliwa vizuri, kuwalinda wawekezaji hawa, hasa kwa upande wa serikali. Wana kila wajibu wa kuangalia mazingira haya, kuwashirikisha wadau na mazingira ya sheria yabadilike kuzisaidia vilabu. Unajua mazingira ambayo aliyaleta Jayrutty, naamini ni kampuni ambayo ilifanya research. Hiyo research ambayo ilifanyika, wakajua tutapata pesa na tutauza biashara kwa idadi ya watu ambao waliwakadiria. Lakini hao watu ambao wamewakadiria wanaenda kuuziwa jezi kwa 10,000 ambao hawajatengenezwa na Jayrutty. Sasa Jayrutty akaona angalau labda nirudishe pesa niende 12,000 tuwe na wastani ule. Kiukweli kama hujafuatilia vitu ambavyo vinaendelea, inawezekana ukasema Jayrutty alikurupuka kuingia ndani ya Simba.
Kwa nini?
Kwa sababu kama hakufanya research, kama kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye uhujumu wa jezi, ina maana kwamba alikurupuka. Unajua kukurupuka ni nini? Ni kuto kufanya research ya kina, kuto kujua nikifanya hiki kinatokea nini. Umeelewa? Yaani unaweza kuna wakati mtu anasema amekurupuka kuoa. Yaani wewe umemwona mwanamke mzuri tu kamuoa. Hujaangalia feti, hujaangalia feti, tabia zake nzuri, anajua kupika, anajua nini, kuna kitu gani mimi nitafanya, vyote hivyo unaangalia.
Angalia sura, hujaangalia
Kuna vitu vingine unaweza ukavirekebisha na kuna vitu vingine havirekebishiki. Umeelewa? Kuna vitu vingine kabla hujaoa jitahidi kufanya nini? Yaani mtu hata kama umechunguza ukutana navyo unajua hiki nitapambana nacho, hiki sitapambana nacho. Kuna vitu vingine of course huwezi ukachunguza kwa asilimia 100 kwa sababu ya binadamu, lakini kwenye swala la kibiashara kuna ile vitu vya msingi lazima ukavichunguze ambavyo nitegemea lazima kwa mtu kama Jayrutty angeenda kuvichunguza kwa kina kabisa, kuangalia. Najua kuna jezi feki, atengeneza nani? Mazingira ni yepi ambayo yatarudisha hizi pesa ambazo nimeingia mkataba na Simba? Nitarudishaje? Ugumu utakuwaje? Pengine kabla hajaingia huko angesema bwana, najipa miaka mingapi mbele, hebu nimwachie Sunderland kwanza, nishawishi sheria zibadilike kwanza, afu mimi nitaweka hii hela. Kwa mazingira yaliyopo sasa hivi, mimi binafsi na iasa tu serikali, kuna namna ya kurudi kuwasaidia hawa wawekezaji. Unajua itafikia hatua hawa kina Jayrutty hawa wataacha kusaidia vilabu kwa sababu ya kuna watu wanatengeza jezi feki. Si unanielewa? Kwa sababu haijatokea tu ghafla tu kwamba iende kwa 12,000. Nadhani pia uongozi wa serikali kupitia Wizara ya Michezo wanao jukumu la kukaa na Jayrutty, wafahamu ndani kuna nini. Na Jayrutty hata kama serikali haitashindwa, haitamfuata kwa sababu pia kuna mazingira ambayo waweza kaa serikali pia kwa busy. Jayrutty aifuate uongozi, awaambie mazingira yote aliyopelekea mpaka afanye nini, ashushe kiwango cha nini cha jezi, kwa sababu hakuna anguko kubwa kama hili ambalo linashtua. Umeelewa? Yaani mfano mtu ulikuwa unamiliki gorofa, si ndio? Gorofa labda 10, alafu unakuja kuja na kuishi kwenye kijumba kidogo, si ndio? Kidogo sana, kijumba cha vyumba viwili, maanake ni anguko kubwa sana. Sasa hebu muangalie Jayrutty, alikuwa anauza jezi 45,000, jezi moja. Nusu ya 45,000 ni shilingi ngapi? Ni 22,500, 22,500. Sasa yeye kaenda nusu nyingine 22,500, nusu yake ni ngapi?
kenda sasa kwenye robo
Yani kashuka mpaka chini kiasi ambacho yani ni kiwango ambacho kinastua. Kwa naamini kwa upande wa serikali watastuka. Kwa sababu ni kijana mwekezaji, wataangalia kwa sababu biashara imetangazwa hadharani, watamuuliza bwana, hapa kuna shida gani umeiona? Huenda kuna kitu fulani kiko katikati hiki ambacho Jayrutty tena hawezi kupambana nacho. Umeelewa? Kwa sababu unajua mahesabu aliyopiga alikuwa sio kwamba auze hiyo bei alafu aje ashushe bei. Kwa interval hiyo. Jezi imezinduliwa mwezi wa 7, si ndio? Kama sio wa 8. Mwezi wa 12 zimeshuka bei kwa asilimia 40 kama sio 30. Ni kitu ambacho kinatisha. Mimi kwangu kimenistua mpaka nimekaa, kuna sehemu nimekaa nikamfikiria Jayrutty. Mimi by the way, mimi nishawahi kufanyaga biashara. Nishawahi kuwekaga mtaji sehemu ya hela nyingi sana. Umeelewa? Ambao nilijua huo mtaji itanilipa kirahisi sana.
Lakini mazingira yaliyokuja kawa tofauti. Kwa mtu yoyote aliyeshawahi kufanya biashara, aliweka hela kubwa, alafu alishawahi kufeli, yale mahesabu ya kufeli, ukimwona mwenzio anafeli au unaonekana kama kuna element za kufeli, kuna sehemu unajisikia vibaya, hii vipi tena hii. Kwa hiyo mimi namuona Jayrutty ni miongoni mwa watu ambao wanaumia sana kuweka pesa nyingi Simba, alafu kiasi ya kwamba sioni kama hela inaweza kumrudia. Kitu ambacho natamani kukiona ni serikali iingilie kati hili. Nimemwona Jayrutty alikuwa ameenda kwenda kuvamia baadhi ya magodauni kuona kama kuna jezi. Sijui kwa sababu sikuona mpaka mwisho kama jezi alizipata au hakuzipata. Lakini kuna baadhi ya sehemu ambazo makampuni yalipatikana na taarifa zikatoka, walikamatwa. Je, wale wamechukuliwa hatua gani? Kwa sababu mwisho wa siku tunazungumza kwa upande wa Jayrutty, kwa upande wa Yanga pia kuna GSM, sawa. GSM naye ana kampuni yake, yaani yeye mwenyewe kaweka pesa Yanga. Unaweza ukabeza kiasi ambacho kimewekwa na GSM ndani ya Yanga kwenye jezi, ni kwa sababu kuna Jayrutty wameweka hela kubwa. Lakini kabla ya hapo watu walichukua milioni 250, milioni 200 ndio hela inapata klabu. Hiyo ndio kutoka na jezi. Lakini watu wamepiga hatua mpaka kufika bilioni moja, bilioni moja point something, si ndio? Jayrutty kaenda kwenye bilioni kadhaa. Ule ni ukuaji. Kwa hiyo hata GSM huwezi kumchukulia poa. Pia naye anapitia mambo hayo hayo. Nishakuona hata jezi za Simba na Yanga za watoto anatoa GSM kweli zile ambazo zinafanana za Simba na Yanga zinafanana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi naamini ili kulinda wawekezaji hasa kwenye mpira wa miguu. Sisi kama wachambuzi, watu ambao tuko kwenye mpira wa miguu, tuwasaidie hawa wawekezaji. Sisi ambao tunaona value inakuwa kwenye mpira wa miguu, hata sisi pia tuna value yetu inapanda kwa hawa au wanawekeza bila kuangalia kiwango gani wamechowekeza. Sasa tukiwafanya hao wajisikie vibaya kwa kiwango wanachokiwekeza, hawapati faida inayostahili, maana yake wakikata tamaa hawa, maana yake watawaambia hata wengine kwa mazingira haya kwamba msije mkawekeza pale, mazingira ni magumu ya biashara.
Okay. Lugano, tuende kwenye sajili ambapo dirisha dogo la usajili linakaribia kufunguliwa. Kwa jinsi ukiangalia Yanga Afrika, unaona ina haja ya kutafuta striker mwingine katika kikosi chao kuelekea dirisha dogo la usajili, maana Andy Boyeli watu wengi wamemsema na hawaoni kile ambacho amekifanya, pamoja na mashabiki na wanachama Yanga wenyewe wanakuambia kwamba wamepigwa kwa sajili ya Andy Boyeli. Kwa upande wako,
Kiukweli kabisa ukizungumzia kwenye upande wa usajili wa Yanga hasa katika eneo la ushambuliaji, Andy Boyeli Yanga huwezi tu kusema amepigwa, yani wameingia hasara.
Wameingia
Wameingia hasara. Unajua hasara, unaposema hasara ni matarajio yako kwenda tofauti na ulivyokuwa umetarajia. Maana yake umeweka mtaji wa milioni 100 alafu unaenda unapata milioni 30 faida. Maana yake hiyo ni hasara, ni hasi. Yaani tuseme sio faida, tuseme umewekeza mtaji wa milioni 100, si ndio? Alafu umefanya biashara, hela yote uliyowekeza umepata milioni 30, maana yake hiyo ni hasara. 70% yote imekatwa. Ni hasara mbaya sana. Andy Boyeli, matarajio ya kumchukua Andy Boyeli yalikuwa ni makubwa. Mpaka sasa hivi Yanga wamepata hasara. Na hasara ukishapata majibu yake ni kuachana na ile biashara kutokana na madhara yake kama ni makubwa. Ukiangalia kwa Andy Boyeli sioni kama anastahili kuendelea kubakia Yanga kwa sababu kwanza aliingia Yanga yule, taarifa ambazo zipata ilikuwa ni kwa mkopo. Umeelewa? Kama upo kwa mkopo, maana yake mkopo unaweza kuvunja masharti ya mkopo ni kumrudisha alikotoka. Bwana, sisi bwana tumelipa mpaka hapa, nyie rudi, mchezaji huyo hapo, endeleeni na shughuli yenu, nyie mnaenda kumtafuta mchezaji mwingine. Nakumbuka Yanga wakati wanamtaka Andy Boyeli walitakiwa mpate Jonathan Sowah, lakini mwisho siku ukabadilisha gia angani, wakampata Andy Boyeli kutoka pale Sekhukhune kutoka Afrika Kusini, wakamfanya kuwa mchezaji wao. Sasa kitu ambacho kinakuja sasa, kuna baadhi ya wachezaji ambao Yanga wanahitaji kwenda kuhakikisha kwamba anaingia ndani ya dirisha la usajili dogo, hiyo eneo la ushambuliaji hasa katika center striker.
kina nani?
Sasa kuna jamaa mmoja sasa, huyo thamani yake kwanza anatakiwa kwenda Ulaya. Huyo mchezaji yeye achezi tu kama forward tu peke yake, anaweza akatokea pia pembeni. Unajua kuna wachezaji ambao
Ni yupo katika klabu ya Yanga.
yani
Yanga ndo anamtaka huyo.
kuna usajili ambao Yanga na Simba wamekutana Kongo. Kuna mchezaji ambaye amecheza timu ya taifa ya Kongo, kwa maana kwenye CHAN
Kaonekana chani huyo, kwa hiyo
Hicho ni chuma, anaitwa Ibrahim Matobo.
Ibrahim Matobo.
Ibrahim Matobo Mabulu. Ibrahim Matobo Mabulu.
Soma Bululu.
Mabulu. Yaani ila la mwishoni siwe na uhakika sana, ila ni Matobo. Mubalu. Hebu niongoa nitafute hapa hilo jina la mwisho, lakini sio dili sana kusana dili la jina la mwisho. Mubalu of course. Huyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao walitakiwa kwenda Ulaya. Kaenda kufanya majaribio Celta Vigo. Unaifahamu Celta Vigo?
Celta Vigo na hiyo. Nchini Barcelona huko.
Ya Celta Vigo huko ya. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kaenda kufanya majaribio, bado tu taarifa zirudi za kwamba aje. Sasa yule mchezaji Simba na Yanga wote wamepeleka ndoano, kwa maana mawakala wa Simba na Yanga. Unajua hata Engineer Said akienda Kongo, akienda kufuata wachezaji, kuna baadhi ya watu wanampa details, bwana kuna mchezaji huyu mzuri bwana, umeelewa? Kwa kuna Yanga matawi yao ya mawakala ambao yako Kongo yamemfuata yule mchezaji kuona uwezekano. Upande wa Simba ambao wako Kongo ambao ni wakala pia wamefuata ule mchezaji kuona kama kuna uwezekano. Sasa ule mchezaji mpaka sasa hivi 50-50, yani anaweza katua Yanga au Simba, lakini dili kubwa ambayo inasubiriwa ni la Ulaya, Celta Vigo, ambako alifanya majaribio. Likipiga tiki manake anaenda Ulaya. Na nimetoka kuongea sio muda mrefu na mtu ambaye yuko Kongo sasa kuhusiana na uwezekano wa kwenda Ulaya. Sasa pia kuna pande mbili. Yule anayemsimamia yule mchezaji anasema ni mchezaji mzuri, asija kawahi kwenda Ulaya, inatakiwa jiimarishe kwanza huku, ile Ulaya akienda akiwa yuko fit, yani kunatakiwa apate kwanza timu za hapa. Kwa hiyo dili la Ulaya hata likitiki, kwa sababu ukiachana na Hispania kuhitajika hiyo Celta Vigo, lakini anahitajika huko nchini Marekani, anahitajika na Ufaransa. Umeelewa? Yani huko Ufaransa wameweka dili kabisa la kwenda kujiunga moja kwa moja na Marekani, ila Hispania ni kwa sababu kafanya majaribio Celta Vigo. Sasa msimamizi wake ambaye ndiye anamuongoza kwa kila kitu, achana na timu inaitwa Ignore du Congo ambayo ndo anaichezea. Achana hiyo timu, kuna mtu ambaye anamiliki yule mchezaji. Yule anayemiliki mchezaji ndiye ambaye anasema huyu mchezaji asiende kwanza Ulaya, potential yake kwa sababu ni mdogo. Sema asiende kwanza Ulaya, abaki kwanza Afrika, acheze hata msimu mmoja, ajiweke fiti, saikolojia yake vizuri, akienda Ulaya soko lake litakuwa kubwa zaidi, kwa mbakizeni. Kwa kuna mvutano miwili ambapo sasa upande wa Simba na Yanga wanaweza kanufaika kwenye engo hiyo. Huyo mchezaji akishinda yule anamiliki yule mchezaji, si ndio? Akabaki yule mchezaji, manake urahisi wa kwenda Yanga na Simba ni mkubwa kuliko kwenda Ulaya, kwa sababu maamuzi makubwa yao kwa huyo anayemiliki mchezaji. Kama anaitwa General pale nani Kongo, huwa anamiliki wachezaji. Kwa hata huyo mwingine naye anamiliki wachezaji, si ndio? Yeye hataki mchezaji aende Ulaya straight, anataka kae kwenye timu hizi kubwa kwanza Afrika. Lakini Yanga na Simba ndio zinaweza kupata kipaumbele zaidi ya kumimarisha mchezaji kwa sababu ushindani, alafu Kongo ni timu ambazo zinafuatiliwa sana. Kwa hiyo wale mawakala kutoka Simba kutoka Yanga wapo Kongo. Na kwa upande wa Simba naye anafuatilia kwa ukaribu sana hilo dili, na nimepata taarifa kwamba kuna mazungumzo ambao wameyazungumza, lakini swala la Celta Vigo ndio linakwamisha kwamba sasa itakuwaje. Kwa hiyo kuna mvutano, yule anayemiliki wachezaji timu wao wanatamani akiuzwa watapata pesa, alafu huyu anayewamiliki anatamani mchezaji akomae kwanza Afrika alafu ndo aende Ulaya. Ni mchezaji mzuri, anacheza eneo la ushambuliaji na kutoka winga, eh?
Endapo akitua wakati mwingine ni benchi. Wakati mwingine ni benchi endapo akitua kwa Simba na Yanga.
Benchi manake si Yanga kwa mchezaji kama yule, kwa sababu anacheza kama anavyocheza Mzize. Mzize unajua sasa hivi anatokea pembeni, si ndio? Sasa yule anaweza akacheza kama Mzize, akacheza kama namba 9 au akapelekwa pembeni kama winga. Kwa ana majukumu, anaweza kutimiza majukumu mawili kwa wakati mmoja, ambapo timu inaweza kupata faida kutoka kwa huyo mchezaji. Kwa maana yake nani anaweza akatoka pale Yanga? Manake Andy Boyle kama ataona hii faida kwamba ataweza kutumia wachezaji wote hatari wote wawili, mfano Dube yuko ndani na Ibrahim Matobo naye yuko ndani, wanafanya tu exchange ya zile nafasi atapokuwa ametoka kwenye eneo la kati kwa maana ya Dube Anakuwa ameshaingia ndani Matobo, si unanielewa? Anaangalia tu, ni kocha kuangalia uwezekano, yani sio kuanza, anza kaza wote, kwa sababu unakumbuka kuna kipindi Dube na Mzize wote wanaingia, ila Mzize anatokea pembeni. Kwa huyo Matobo ndo kwenye mfumo wa staili hiyo huwa anaweza kaisaidia Yanga. Kwa moja kwa moja Yanga kama wataliwini lidili, cha kwanza ni kwamba wataenda kumtoa Andy Boyeli ambaye bado hana impact ndani ya Yanga. Mpaka dakika hii tunavyozungumza, Andy Boyeli magoli aliyofunga ni dhidi ya KMC tu peke yake, si ndio? Magoli mawili, moja la penalty, moja la open play. Lakini so mimi naamini dili hili likifanikiwa litakuwa ni bonge la dili. Lakini ukiangalia kwa upande wa Simba, mahitaji ya mchezaji ni makubwa sana kutokana na ubora wake, kwa sababu mimi naamini kwa umri aliokuwa nao na ubora aliokuwa nao Ibrahim Matobo, sawa, kwa sababu usifanye joke, timu kama Celta Vigo kikuhitaji kutoka nchini Hispania ukaenda kufanya majaribio tu, manake wale manini wale mascout wamekuona wewe, njoo ufanye majaribio, manake una kitu, si unaelewa? Sasa Simba unamchomoa labda Budo au unamchomoa mtu yote au unamchomoa so huwezi ukamchomoa kirahisi. So ni mchezaji pia mkubwa ambaye kasha prove labda matatizo ambayo yametokea na sasa hivi ya kukosa michezo mitano na utovu wa nidhamu, unaweza kufikiria hivyo, lakini bado ni mchezaji mkubwa. Unaweza ukamchomoa mmoja, mfano unaweza ukamchomoa Steven Desse Mukwala, mweke Ibrahim Matobo ambaye itakapohitaji mastreka wawili, Matobo atakusaidia kuwepo kama striker. Utakapohitaji atokee pembeni, mcheza striker mmoja, Matobo atakusaidia kutokea pembeni, lakini wakati mwingine anatumika kama striker pale striker anapokuwa amehama katika eneo lake, pale ambapo majukumu ya mwalimu atakapokuwa ameshaweka. Kwa mimi binafsi ninaona nafasi pia bora Simba kama watamwangalia Ibrahim Matobo, anaweza akawabadilisha upepo kabisa wa Simba, hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Ukikumbuka kwamba pia kacheza chani, ni mchezaji mzuri.
Shukrani sana.
Asante.